Kwa majina yangu naitwa Monica Daniel Mayala, ni mwigizaji wa filamu hapa Tanzania. Kwa upande wangu filamu zetu kwa mimi ninavyoziona au kwa siku zote huwa ambazo naziangalia ni filamu nzuri ambazo watu wanazipenda, ingawaje kuna upande wa watu wengine bado hawazikubali. Na kuna kundi kubwa au asilimia nyingi ya watu ambao wanaona hawazikubali, lakini hawazikubali kwa sababu kuna sababu zinazopelekea watu wapende na pia kuna sababu zinazopelekea watu wasikubali. Naweza nikaelezea kwa kifupi kwa nini watu wanapenda na kwa nini hawapendi. Unajua sisi Tanzania hapa kwenye soko letu la filamu tunaingiza filamu kutoka nje na pia tunatengeneza wenyewe kwenye nchi yetu filamu. Kwa hiyo watu wanakuwa kama wanafanya competition. Anachukua filamu ya nje, anachukua na filamu ya kwetu, anaangalia tofauti kwa wapi. Atakapoona uzuri au ubora kutokana na mtazamo wake, ndipo anabezi huko. Kwa mfano, filamu zetu sisi ni nzuri, unakuta nini story nzuri, director mzuri, lakini unakuta labda budget ni ndogo, labda wanahitaji labda sini hapa kwenda kushutia labda kwenye hoteli, yani ile wenyewe kubwa au kitu gani ambayo italeta maana halisi ya ile story. Lakini sasa kutokana na bajeti ndogo wanaamua tu watafute nani ndogo ndogo hapa na hapa, yani mwisho wa siku yani inakuwa ileti picha ile ile. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivyo unaweza ukaona ni jinsi gani vinashusha thamani ya watu kutaka kuangalia filamu zetu za hapa nchini kwetu. Swala la wasanii kuandamana siliungi mkono kabisa, kwa sababu viongozi wakishirikiana na wasanii kuandamana haitoinua soko letu la sanaa hapa Tanzania. Kinachofanyika pale ni kwamba watu watajua tu wameandamana, wamefanyaje, sawa, lakini tunataka tujue chanzo au tatizo hasa ambalo linapelekea sanaa yetu kwa nini inaporomoka, au sanaa yetu kwa nini inaenda chini, soko letu kwa nini inaenda chini. Kwa mfano, unakuta mtu una story, umeandika story yako na hiyo story inahitaji kwa mfano polisi au inahitaji majeshi labda niseme. Lakini ukisema hapa leo utoke hapa na story yako imeshakwambia inahitaji hivyo vitu, uende hapo polisi au uende kwa wanajeshi kwambie jamani, mimi story yangu iko hivi na hivi, nahitaji hichi na hichi na hichi. Haupewi na haijawahi kutokea. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani wao kama serikali yetu wenyewe, lakini iko mbali na sanaa yetu. Tungepata support kutoka kwao, tungepata movie ambazo ni bora, tungepata movie ambazo zina quality na za kimataifa. Angalia wenzetu wa Marekani. Yaani wao wakiigiza movie ambazo zinahusisha mambo kama mfano huu nilikuwa nimeutolea mimi. Yaani ni kitu ambacho unaona reality kwamba unajua kabisa hili ni jeshi, unajua kabisa huyu ni Sterling, unaelewa kabisa. Wanaruhusiwa na wanalipia na wanapewa, lakini sisi hatupewi. Why? Hicho kitu ndio kinasababisha tuonekane mtu ni anasema yani story inamwambia awe askari, lakini gari ambayo anaenda kumtafutia adui haiendani kabisa na karakta yake. Kwa nini lakini yani nchi yetu inatufanyia hivi na kati sisi ni wananchi wenyewe? Hicho kitu na chenyewe mimi ndio maana sijasema, nimesema kwamba siungi mkono viongozi kuunga wasanii mkono kuandamana. Watuunge mkono kuinua tasnia yetu ya filamu kutokana na changamoto tulizonazo. Pia mimi kwa upande wangu kama Monica, msanii wa filamu Tanzania, ninapenda kuwashauri ndugu zangu, wadogo zangu, kaka zangu, dada zangu, yani taifa kwa ujumla. Kuhusu kazi zetu wanazichukia baadhi ya watu, lakini bado kuna baadhi ya watu wanazipenda. Tunatakiwa tusichukie tu kitu, tunatakiwa tujue kwa nini watu, yani kwa nini mnazichukia hizo kazi. Lakini mimi naomba nitoe ushauri mmoja. Bongo Movie haijafa kama watu wanavyosema mtaani kwamba Bongo Movie imekufa. Bongo Movie haijafa, Bongo Movie iko hai na bado tunaendelea yani kama mtu anaojielewa, msanii anayeelewa, madirector wanaojielewa wanatakiwa kukaa chini na kujua tatizo liko wapi, kwa nini watu mitaani wanazungumza kwamba Bongo Movie imekufa. Changamoto hizo zote tumeshazifahamu, tunazifanyia kazi na tunawaahidi kuandalia kazi nzuri zaidi ya hizi ambazo mmeziona kwamba sio nzuri kwa mitazamo ya baadhi ya watu. Kwa hiyo tunaendelea kuandalia kazi nzuri, Endeleeni kutuamini kama Watanzania wenzenu. Tutaendelea kufanya kazi nzuri na kushirikiana na nyinyi kwa kila kitu. Kuna baadhi ya wabunge wapo upande kabisa wa kwetu kama wasanii, wanatusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini pia kuna watu wachache wanaingilia hapo katikati, wanaweka vikwazo vya namna moja au nyingine mpaka tunakuwa hapa. Kwa mfano, mtu unahitaji msaada wa budget, I mean pesa. Unahitaji, umeandaa story yako, umepata mbunge anakusaidia kama mdhamini. Lakini mtu anakuja anaanza kumwambia maneno mabaya yule mbunge kwamba jamani, hata usiwekeze hapo kwenye hiyo, unaweza ukawekeza na filamu yenyewe isiuze na nini. Jamani, tunaomba msiwakatishe tamaa watu ambao wana moyo na sanaa yetu. Hii sanaa ni ya kwetu sote, inaingiza, tunalipa kodi na hiyo kodi inasaidia, inaingiza pato la taifa, wote tunafaidika kwa ujumla, tunajenga barabara na vitu vingine. Kwa sababu watu wengine yawezekana hawaelewi nini maana sanaa, wanaona kama sanaa ni uhuni, kitu ambacho si sawa. Ni kazi kama kazi zingine, watu wanafanya kazi, wanaingiza pesa na tunaingiza pato la taifa. Kwa hiyo ukiona mtu ana moyo wa kusaidia, msaidie tu, acha kumrudisha nyuma. Kama wewe hutaki kusaidia, kaa pembeni. Kuna wenye moyo wa kusaidia, waache wasonge mbele. Mimi binafsi kabla sijafanya movie kuna vitu huwa nazingatia. Cha kwanza lazima uelewe story. Story, je, ile story kwako wewe unawezekana umeiona nzuri. Je, atakayeiona na yeye au kuisikiliza ataipokea vipi? Usipende kuandika story kwa binafsi, yani kwa upendeleo wako tu binafsi. Andika story ambayo je, na mbele yako akisikia au akipokea anaipokea vipi? Cha pili, napenda sana ubora wa movie. Yaani mimi napenda sana kufanya kitu kizuri kwa sababu mwenyewe napenda vitu vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uangalie ubora. Kwa mfano, unatakiwa utafute ma director ambao kweli wamesomea, wanaweza wakakudirect. Unatakiwa pia quality ya picha, ina maana wapiga picha wawe wazuri. Pia wasanii. Kwa mfano, story yako unaweza kaandaa nzuri yenye ujumbe mzuri kwa jamii, lakini ukakosea kupointi vizuri au kufanya casting. Hapo utakuwa umekosea. Hakikisha story ndio inamfuata mtu, lakini mtu asiifate story. Kama story inataka mtu mnene, kweli atafutwe mtu mnene, lakini usilazimishe mtu mwembamba akae kwa mtu mnene. Pia hicho kitu mimi huwa nakiangalia, ndo kinachosababisha story inakuwa nzuri. Kwa mimi binafsi, sanaa sio kuuza sura. And mimi naweza nikasema kitu kimoja. Mimi nilikuwa sijui kama nina kipaji, labda niseme hivyo. Nilikuwa sijui kama nina kipaji cha kuigiza, lakini kuna mtu ambaye amegundua kipaji changu bila mimi mwenyewe kujua. Kuna mtu tu akagundua kipaji changu, na ndipo ambako nikaja nikajua kwamba, akaniambia wewe dada, mbona unaweza kuigiza? Nikamwambia kweli, na mimi kuigiza huwa napenda, lakini sikuwahi kuthubutu. Nikawaga naogopa. Kwa hiyo mimi nawashauri watu ambao wanakaa wanaongelea vibaya kuhusu tasnia yetu hii ya filamu. Kuigiza sio kuuza sura. Kama huko huko unategemea kwamba unamtamani kuonana suna Ray labda Johari, ukionana nao ili wakuuzishe sura tu kwenye TV basi ukajua hiyo ndo sanaa. Sanaa sio hivyo. Sanaa inatakiwa itoke moyoni. Kuna vikwazo, kuna changamoto na vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukaja ukakutana navyo ikakuvunja moyo kama hauna moyo wa kuipenda hicho kitu unachokifanya. Kwa hiyo mimi napenda kushauri watu ambao wanatamani kuigiza wahakikishe, je, wanajua kuigiza au wanapenda kuigiza.